Naan dhibiin hin jirtu. Kura takumtanaa namni wal eegate suyya dabarte. Ammoo wanni jiran duuni sun hin tol gaafas waa hin gale. Duuni sun qol galeeyyu. Duuni qol gal geeraruumaa malee. Ya malee. Duuni qol gal geeraruun malee nulleen geerarsu sun dhaabnee ifirra wal qabannee muca kan jaarree siyaasa muca sanaa keessa ba'u mal. Namni muca kan qarqaaruu danda'e yoottin ka deemuu ni danda'e ka waa baasuu fedhu. Wanni wal kajeelan hin jirtu, wanni wal qoxisan hin jirtu, karaa waasii muca kan yana gadhiifne isanillee feera fuudha yaani kura barbaada. Amma abbootiin ibi kura barbaadullee waan dhibiin dubbatina. Walii gallee sisi tumesema tumekuja hapa na kiongozi yetu Faruk Kibet na wabunge wengine wa chama ya UDA na mrengo ya Kenya Kwanza. Tumekuja hapa kwa nia ya kupatia na kutafutia kura Tubi Mohamed Tubi. Mheshimiwa Faruk, hapa Sericho tumekuleta tu uone signal ya hapa ili upeleke ujumbe kwa rais.
Tarehe ngapi? 10 na tarehe ngapi? 10. Ramadhani kianza, nadhani baada ya siku moja ama siku mbili, nakuja na DCC wa Sericho sub county. Si ni sawa? Sericho yoya, Sericho yoya, si ni sawa hiyo?
Kuhakikishie, ingawaji yule Uhuru Kenyatta aliona ya kwamba huyu kijana anaenda kushinda, akachukua dada yake akamleta pale. Sisi tunataka kuambia dada yake, njoo kuja tufanye kazi pamoja, kwa sababu Uhuru Kenyatta anataka kupiganisha familia hii ndani kwa ndani ili mtu mwingine apite katikati.
Mohamed Tubi tayari siku ya juzi nimemkuta amekaa na Rais William Ruto, tayari anapanga maendeleo ya Isiolo South hapa. Yule mwingine ambayo Uhuru Kenyatta ameleta, hata namba ya chifu ya hapa hana. Sasa nyinyi mkienda kuchagua mjumbe, mtakosaje badala ya kuchagua mjumbe ambaye tayari ako na namba ya rais wa nchi ya Kenya? Tayari wanazungumza, wanapanga maneno ya maji, wanapanga maneno ya barabara, alafu mchague mtu ambaye hata chifu akikukamata haizi ongea na chifu, namba yake hana. Tumeelewana? Huyo Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa rais kwa miaka 10 akashindwa kuleta maji hapa, akashindwa kuunda barabara, akaendelea kuwanyanyasa Waborana kwa kuwabagua, kwa kukosa kuwapatia ID. Tarehe 26 mkiamka asubuhi, kiboko ya Uhuru Kenyatta ni kumchagua Mohamed Tubi Mohamed kuwa mjumbe wenu wa Isiolo hapa.
Ako hapa, mtampigia huyu mungwana vile ameomba. Hebu tuweke mkono namna hii, mkono ya huyu mungwana, niangalie tena mara ya mwisho. Hebu tutingize na vigelegele ya huyu mungwana.
Sericho, tangu baba akufe stima imekuwa na shida, kweli uongo? Kwa hivyo hatuna mtetezi, si ni kweli? Mimi ninaapa serikali ndio hawa wametumwa na Rais William Samoei Ruto. Yao ni kuhakikisha tu, yao ni kuhakikisha ya kwamba Isiolo South kweli mko ndani ya UDA, mko ndani ya UDA, mko ndani ya UDA.
Niambia PS, tuko shida ya sitima, sio? Kazi ya sitima iko jikoni na itakuja kutengenezwa na itakuwa sawa sawa. Hiyo ni juu yangu. Hiyo ni juu yangu. Mnasikia hiyo? Kwa hivyo yangu ni kusema kwa serikali ya Ruto ako na sisi tangu zamani mpaka wa leo. Ukiangalia katika serikali kuanzia kule North Eastern na huko yote tuko kwa serikali kabisa. Hii serikali tusimame nayo, tujenge ili tuweze kuendelea kazi yetu mzuri. Na huyu pia atakuwa harki sarefu gartani. Harkuma abba kaduri kaani garte. Chaan abba fakkaat moo bar fakkaata abba fakkaat hin jenne. Mucaan tuubii tuubii abba fakkaata. Wapi kura yake?
Asante.
Wapi kura ya rais wetu Ruto? Wapi hiyo?
Thank you.
Hii safari ambayo tunaanza ni ya 2027 ya Ruto. Ruto wapi? Ruto na maendeleo.
Weka mkono juu watu.
Tubi anagombania kiti ya ubunge. Nikasema mimi nitatoka Taveta nije hapa niwaambie Kwa unyenyekevu na kwa heshima ya mzee tumpatie Tubi Mohamed Tubi. Mko tayari jamani? Mko tayari huyu muungwana aingie bunge? Na sisi kama serikali tunataka kuhakikishia huyu muungwana akiletwa bunge tutahakikisha ameingia ile kamati ya maji ndio alete hapa Sericho maji mingi. Hiyo ni sawa si sawa?
Usaidie huyu kijana huyu arudi bunge, ndio akuja akimbizane na watu wengine ambao wameendelea, ndio apate kuleta maendeleo hapa kwenu Sericho. Kwa hivyo ile ombi yetu tu tungependa kuomba nyinyi. Nyinyi kwa sababu ya mashida ya mzee hamungepata maendeleo zaidi kama vile sisi wengine ambaye tuko sawa tulipata. Lakini rais alisema nyinyi sasa, kwa sababu tunaambiwa kuna wetu wengine, kuna wakora wengine wamekuja hapa, ati Uhuru Kenyatta na hiyo wachawi yake wote ambao wanatembea pamoja, ati wanataka kudanganya nyinyi, ati badala ya kuchagua serikali ati mchague kuenda upinzani, ati muende upinzani kungojea mwaka 2, mwaka 3, ati kura iishe, ati sasa ndio wajaribu nafasi yao. Niwaulize watu wa Sericho, mnataka serikali yenye iko ama yenye mnangojea?
Fanya namna hiyo.
Wametosha, Ruto rais wetu.
Hey.
Hapa tosha, sani tosha, imetosha, UDA chama chetu.
Hey.
Bake kwa miaka hizo tumefanya, lakini huyu ni kijana simba kama ule baba yake. Mimi ni mjumbe ya kule Mogotio kule Baringo, na tumefanya kazi kwa chama yetu ya UDA sababu rais yetu William Ruto ni mtu ya kushika mikono vijana. Sisi wengine tumefanya kazi sababu rais ametushika mikono kule nyumbani kufanyia watu kazi. Huyu Mohamed Tubi mkimchagua, rais wetu atamshika mkono ampeleke kwa William Samoei Ruto School of Leadership, shule ya uongozi ile sharp sharp, ile watu hawafuti bangi, ile watu hawakunywi pombe, ile watu hawaibi pesa ya raia, ile watu hawana ukabila, ile watu hawana uwisi. Ni shule ya Rais William Samoei Ruto. Ataenda kufunza huyu kijana afanye kazi ile rais amefanya mpaka kwa rais. Huyu kijana kesho miaka 10 20 atakuwa gavana wa Isiolo huyu. Mkimshikilia atakuwa gavana. Kidogo kidogo kuna makosa rais ama deputy president akitokea siku nyingine hapa kwa hapa Isiolo, huyu kijana aking'ang'ana mpaka kuwa rais, kuna makosa.
Mwepesi, kijana shupavu anaitwa Tubi Mohamed Tubi. Mnamuona? Mnamtambua? Ametosha atoshi? Ametosha atoshi? Haya, mimi ningependa kuambia mko na baraka ya Rais William Samoei Ruto, mshike chama mkono na mpambane hiyo tarehe 26, muhakikishe tumeshinda, sio? Ya pili, ningependa kuambia kama kuna rais ametuheshimu kama watu wa North Eastern ni Rais William Samoei Ruto. Mimi kama PS Muislamu pamoja na ndugu yangu Liban kutoka Isiolo, PS wa Isiolo, PS Petroleum, tuko Waislamu 10 katika executive ya William Samoei Ruto. Hebu pigeni makofi. Hatujawahi ona kitu kama hiyo. PS Lamu, tuko na PS Mombasa wawili, tuko na PS Mandera, tuko na PS Wajir wawili, tuko na Garissa, tuko na Marsabit, Tana River, mashallah, Isiolo. Hebu jameni, 2027 nataka tukumbuke na turudishe mkono kwa Dr. William Samoei Ruto. Ametuheshimu, ametoa vetting, anatuchengea manjia. Simuona njia inapita hapa, inapita Habaswein, inaenda Samatar, inaenda paka Tarbaj, paka Mandera. Nani ametukumbuka kama si yeye?
Wani amma akorona nusanin jenne wani mpinzani njirtu. Viongozi chufti kutoka juu mpaka chini, kutoka gavana mpaka MCS, wote walisema ni Tubi Mohamed Tubi. Siasa ya 2022 si ilipita? Siasa ya 2027 si iko mbele? Ile siasa sasa iko hapa ni ya gani? Sasa kama kila kiongozi anasupport Tubi Mohamed Tubi, tuko na biashara gani na Sonko? Hebu museme. Nusoko biashara mani waliraqam. Raila Uhuru Kenyatta wani niona nutoche beka Boran.
Waan inni nu tolche beekaa. Nami Uhuru Kenyatta baqadhaan jira. Nami Uhuru Kenyatta baqadha nam Gachagua maqadha. Gachagua nama afaan kan dubbachuuf balleessa jedhe. Arra moochi deebi'ee afaan dibiini. Hoo warri noodistani viongozi hin qabe. Viongozi hojja hin qabne nutti beddelat malee Gachagua nuun beddel. Akkasuma akkasiin.
Kochi nama kagbaa hin jiru min kee ciifti. Hojjaa hundi kan taatu dhufu malee hoo. Halkan callaa yaati. Armiti kuraan 6000 kura sun cuf nuu hidha 100% 100% Sericho 100% Sericho.